Na hii miradi miwili ambayo tumeitembelea leo tukiwa na kamati ya technical committee ya mradi, tuliamua kuja sasa kutembelea hii miradi ambayo mikataba yake ilisainiwa tarehe 20 Juni mwaka huu. Mkataba wa kwanza ilikuwa ni wa Wenda Mgama ambao hiyo nadhani loti namba 1 ambayo ina kilomita 19 na itajengwa kwa kiwango cha lami, na loti ya pili ni ya Mtili Ifwagi ambapo ndio mwisho wa hiyo barabara hapa, ambayo na yenyewe itajengwa kwa kiwango cha lami.
What do you think about? Our requirements, like we are having
Mkataba wa Wenda Mgama ni wa miezi 15 na huu wa Mtili Ifwagi ni wa miezi 18. Wenda Mgama gharama za ujenzi pale ni zaidi ya shilingi bilioni 29 na kwa Mtili Ifwagi ni zaidi ya bilioni 21.
So we will give you the concept and the number of people that we manager, engineers, land surveyor, secretary office, like conference, we need to monitor, we all present, we need to have a draft schedule.
Contractor na consultant tayari wako site na wako kwenye mobilization ambao mwezi mmoja umeshapita tayari. Tumeona kidogo kuna uchelewesho na tumewasisitizia kwamba ni vizuri wajitahidi kuhakikisha kwamba wana mobilize na kazi zinaanza kama zilivyopangwa.
That one you can just.
Vilevile kwa upande wa TARURA, ofisi ya mkoa nimewasisitizia wahakikishe kwamba mambo yote yanayohusiana na relocation ya wale watu ambao watakuwa affected na mradi tuhakikishe kwamba yanakamilika mapema, ili mkandarasi akimaliza mobilization aweze kuanza kazi bila ya vikwazo vyovyote. Unaitwa ni mradi wa uboreshaji barabara vijijini kwa maeneo ambayo yamechaguliwa na fursa za kiuchumi na kijamii. Na mradi utatoa mafunzo, utafundisha vikundi, utaibua vikundi kwa ajili ya kufanya sasa matengenezo. Itakuwa sio kwa mradi tu, mradi ukikamilika wao wataendelea na shughuli za matengenezo. Wito wangu kwa wananchi, fursa kubwa inakuja, kwa hiyo wajitokeze sasa katika kuunda hivyo vikundi ambao watakuwa wanalipwa, na hii itakuwa ni mojawapo ya kuongezea kipato. Kwa hiyo ningeomba wajitokeze na vilevile wahudhurie mafunzo ambayo yatakuwa yanatolewa chini ya mradi ili waendelee kuilinda hii barabara, na hii itawasaidia katika shughuli zao za kijamii lakini na za kiuchumi vile.